Bwana mzee wa utopolo kwema?
Ah, kwema kaka bwana, mimi niko vizuri kweli kweli kaka. Niko vizuri kweli kweli kama mwanajeshi kaka. Tena dege la jeshi chopa linapiga ardhini na juu. Kwa hiyo unasema nani matumaini ya kufanyaje kwanza? Ah kaka, mimi bado na matumaini. Ukisikia vimba mwananchi, bado tuna vimba kweli kweli. Kwa sababu ukisikia vimba mwananchi, mimi rais wa heke wote Tanzania bado na vimba kweli kweli. Mimi sijakata tamaa kama watoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi hata ukamletea kompyuta pige sasa hivi kwamba mjini aende. Mtoto wa Mudi hata ukamletea nani ile nino calculator bado aendi mjini. Lakini mimi sipigi hata calculator, nikikupigia hesabu zangu za kichwa chap chap kwamba robo finali mimi naiona kaka. Hiyo inaitwa goma, linaitwa no street not surrender. Mimi nimekwambia tuna weekend hii, weekend ya moto kweli kweli, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi nimekwambia tunataka tuishi nchi hii kuto kufanana kama kambale, baba ndevu mtoto ndevu, mtoto wa Mudi tumgudulie mbali. Nikikupigia hesabu za haraka haraka, uwezo mtoto wa Mudi sidhani kama nguvu ya kuongea. Ewa. Hizo calculator ambazo nazipiga tena sio calculator, natumia the head, yani kichwa, kwamba kwenye mechi ya weekend hii, yani siku ya Jumamosi ama Ijumaa tutakapocheza kwenye gereza la Guantanamo pale Zanzibar, mahakama za Hegi, ninavyokwenda kumsulubu mtu. Sasa takwimu ziko hivi, maana mitoto wa Mudi inajifanya imezima data na kuambia sisi bye bye, na wakati kwao kule wana vipointi viwili kata ili za pikipiki. Sasa na mimi nawaambieni mjini si tunaenda kama tairi za bodaboda. Sasa mimi na pointi zangu 5, yule Farabat na pointi zake 8, kule juu kule Al Ahly na pointi zake 9. Na uzuri kwamba Al Ahly kwenye mechi ya juzi ametoa sare. Sasa vita inakuja kati ya Al Ahly na Farabat. Farabat kwenye mchezo wake aliocheza dhidi ya Al Ahly walishona kijola pale. Mwisho wa siku Farabat mashabiki wao wakawafanyia vurugu sana Al Ahly. Na Al Ahly wakasema hii haishi mpaka iishe, mtakuja nyumbani. Kwa hiyo Al Ahly sasa ukimwangalia kwenye uwanja wake hajawahi kutoa sare. Alafu vile vile kwanza Al Ahly ukiangalia na pointi 8, huyu Farabat ana pointi Al Ahly ana pointi 9, huyu Farabat ana pointi 8. Sasa Al Ahly anataka aingie robo finali akiwa top scorer, yani kwenye msimamo au nafasi ya kwanza. Sasa akikubali kubufuliwa nyumbani kwake, atashuka kutoka nafasi ya kwanza anakuja nafasi ya pili, anabakia na pointi 9 zile zile. Huyu Farabat akishinda kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly, yule Farabat atakuwa na pointi 11. Je, Al Ahly atakubali akamate nafasi ya pili na kati yupo nyumbani kwake? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hesabu za haraka haraka kwamba hiyo mechi hiyo ya Al Ahly dhidi ya Farabat, Farabat anakufa. Sasa akifa kule na kwenda kukutana na yule kibonda ambaye yupo kama mtoto wa Mudi.
Anakufa bwana mzee wa utopolo bwana.
Sasa Farabat anakwendaje kutoka? Mimi angalia juzi nimecheza mechi ile mpaka kanibwagia na mvua pale, mabarafu anadondoka kama yote pale. Ile mechi kilichotukosi siku ile, kwanza mazingira yalikuwa magumu. Alioangalia ule mchezo wa juzi, ile mechi kwanza ilikuwa ngumu. Wazungu wanapenda kuita the hard way mechi, unaambiwa mpaka kwenye ugoko wazungu wanapenda kuita swamp. Mechi ile kilichotukosi ngumu. Sasa kwa nini imekuwa ngumu? Na ndio maana angalia bado mazingira magumu, bado tumefungwa kigoli kimoja. Sasa tuseme yule tushamalizana naye, acha aje huyo Jessica Kabila anakwenda kumuivisha kama ubwabwa nyua amani Zanzibar. Sasa yule Farabat akifa kule, yule nani Farabat akifa kule, mi huku nakuja kushinda goli 4-3, Farabat anaenda wapi?
Pole Yanga hii itapiga chuma 4.
Kaka mimi na pila langu uinome watoto wa Mudi, niongee kwa watoto wa Mudi, ningesema mtoto wa Mudi bye bye, kwa sababu mtoto wa Mudi na pila kombolela. Sasa unakwendaje kushinda na pila lako la kombolela? Hebu twende katika michezo, niambie mtoto wa Mudi tangia ligi ya mabingwa aanze kushiriki, naambia mechi gani kashinda? Na ndio maana mtoto wa Mudi kuongea na mimi sijui nguvu ya kuongea naitoa wapi. Sasa hivi anajizima data, amejifanya amefichama kwenye shamba la karanga. Wanasema Yanga bye bye, lakini tunasema watoto wa Mudi kwao kula hawana furaha. Furaha yao kuona Yanga imefungwa, furaha yao kuona Yanga imetoa sare, ila kwenye timu lao hawana furaha. Maana sasa hivi ile timu kama kiwete mkononi ndala mguuni ndala. Sasa mtoto wa Mudi tumletee kompyuta piga sasa hivi. Ashinde mchezo wake, wale wengine wajuu wote wafungwe, wale watatu wote wale wafungwe. Alafu mtoto wa Mudi ashinde mechi yake ya kesho kutwa. Tuone kama ataenda kokote. Yuko hapa hapa kambi za Mwenge. Sasa sielewi hata hiyo jeuri ya kuongea sio anaitoa wapi. Ndio maana nimekwambia wale watoto fuse kama 5 kichwani zimewalegea. Wewe mtu anafungwa na pointi 5. Wewe unatoa sare una pointi 2. Wewe una akili kweli wewe hapo? Alafu hapo hapo unamzomea na pointi 5 ambao huyu ambao unamzomea bado ana matumaini ya kusonga mbele kwamba Farabat kule akifa Yanga akishinda huko, Yanga yule robo finali. Ah, toto la Mudi kwenye mechi yake. Ndio maana mpaka sasa hivi nawapa hata angalizo kafu kwenye mchezo kombolela lao atakao kuja kucheza kwa Mkapa, wacheze bila mashabiki, na kama mashabiki wataruhusiwa kwenda uwanjani Mangungu apewe bastola, kwa sababu unaona hiyo mechi ya Jumamosi nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania kwenye kombolela lao na kuja kumalizia kwa Mkapa, naomba Mangungu akabidhiwe bastola. Na hii si waandishi wa habari kwenye mechi waliocheza dhidi ya nani wale walioshona kijola hapo.
Unakumbuka Mangungu amemlamba mingumi pale? Au nyinyi hamna kumbukumbu mpaka ile mashabiki miwili mitatu imekamatwa na polisi pale. Sasa pale kama mfano bastola na ni Mangungu angekuwa na bastola, na sheria ya mwaka 1938 ibara 38 kifungo nywi inasema mtu yoyote atakayekuja kukupiga bila kosa, kwamba kama na bastola mfumue. Kwa hiyo Mangungu siku ile kwa mfano angekuwa na bastola ile maana nachukulia kama genge la wahuni lilomzunguka siku ile Mangungu anampiga ngumi, genge la wahuni lile. Sasa kwa mfano Mangungu siku angekuwa na bastola, na sheria iliyotungwa mwaka 64 ibara 38 kifungo nywi inasema kwamba vibaka kikuzunguka piga mbili kichwani, pa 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 pa, watawanyike. Wasipotawanyika shusha wawili chini.
Wewe umelaani ile kitendo.
Mimi nimelaani, unakwendaje kumpiga kiongozi kama yule ngumi? Na yule shabiki sijui ile kauli, ile nguvu ya kumsogelea kiongozi kama yule aliitoa wapi? Sasa siku ile kwa mfano kama Mangungu angekuwa na bastola anashusha kama wanne hivi chini. Kwa sababu sheria iko wazi kwamba utakapombatua mtu nani risasi akifa pale na kufariki, ukipelekwa mahakamani unaambiwa kwamba alikuwa anajihami, kaua bila kukusudia. Mbona sheria ziko wazi hapa? Kwa mbona yule nani yule Masau Bwire, mbona na bastola yule? Wewe ushawahi kumwona Masau Bwire siku moja ile JKT Tanzania imefungwa afu msogelee? Anatoaga cha moto manati ya kizungu. Sasa wewe angalia mimi Mangungu na mzidi mimi mwenyewe na AK47. Mangungu hata hana hata mguu wa kuku. Ndio maana mpaka sasa hivi mimi namwambia Mangungu, naomba kabizwe bastola hiyo ile wanajihami, kwa sababu wale watoto washamzoea sana. Na hiyo mechi atakayokuja kuruka ruka kwa mkaba hapo, kinakwenda kudondoka kifuru vumbi cha mawe tena.
Aura pale bwana.
Nani kwani kwenye mechi la kuwemo?
Aniseti aura.
Eula nani kaka akakutana na nani? Nani? Amefanyaje kwanza? Kwani mpaka sasa hivi mwamba, mpaka sasa hivi mtoto wa mtu wetu kaangalia kwenye msimamo wake kichwa cha mwenzo wazimu yumo mabonde kuinama. Na ndio maana nimekwambia katika kombe la hii ngazi ya timu za kafu. Yaani timu ambao mpaka sasa hivi vichwa vya mwendo wazimu yule Jessica Kabili na mtoto wa Mudi. Sasa mtoto wa Mudi itakuwa mtafute Jessica Kabili ndio wanaongea naye. Kwa sababu Jessica Kabili tangaze michuano yake yote. Kubufuriwa sare, kubufuriwa sare. Hata toto la Mudi na lenyewe. Na lenyewe tangia lianze kushiriki michuano hii. Kubufuriwa sare, kubufuriwa sare. Sasa hao wote wamekutana pipa na mfuniko. Tena kumbuka hili kundi la kifo. Kundi letu sisi ni kundi la kifo, lakini kundi la kifo mpaka sasa na pointi ngapi? Na pointi 5. Bado na matumaini ya kusonga mbele. Nimekwambia weekend hii tunakwenda kuishangaza dunia nyo amani Zanzibar kaka. Jessica Kabila tunakwambia na mlamba 5 mimi pale. Robo finali mimi naiona. Mimi sibaki hapa hapa kama mpiombeza mwenge.
Ile sajira na Jeruti yule.
Nani bwana wewe? Kwani ngoja kwanza. Amecheza mchezo gani mpaka sasa hivi? Yupo nani kakiwasha wapi ange? Ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Mchezaji ile aonekane bora. Mechi ya kwanza mbona nani Depu mechi ya kwanza tu mpaka sasa hivi kule ana goli ngapi mpaka sasa hivi? Mechi 3 ana goli 3, assist 4. Huyo mchezaji aliokotea wapi? Maana kuna kusajili na kuokotana, wale wanaokotana. Wewe mchezaji Depu kaingia mechi ya kwanza kamba, mechi ya pili kamba, mechi ya tatu assist. Twende kwa wachezaji lao waliokota lina goli hata lina assist. Hamna. Kwa hiyo unapozungumzia AK Professional, kwanza watoto wa Mudi atuongee nao sana. Mwezi wa 3 kwani mbali ndugu zanguni? Si kesho kutwa tu hapa. Tuna leo tarehe ngapi leo? Leo tarehe kama 10 si 7. Tarehe 9 leo. Haya kufika tarehe 1 bado tuna wiki 3. Tumempa mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi tumemwambia kwanza sasa hivi au anapumua pumzi ashushe za mwisho mwisho. Mwezi wa 3 ni siku ya kwenda kubidua benki la ufundi. Mechi leta mwezi wa 3 tarehe 1 tunakwenda kumgudua yule kocha wao mwenye jina jepesi kama mgogo yule.
Kwa maana ya kwamba hata kula Pasaka.
Mtoto wa Mudi. Wewe Pasaka unazungumzia kote huko. Hiyo sikukuu ya Idi yenyewe hatulinaye hapo. Wewe unazungumzia Pasaka kote huko. Sikukuu ya Idi hatulinaye yule. Wewe mtu mwenye anaitwa Beka, jina jepesi kama mgogo, ana kuna kitambi mtu muda wote. Yule Idi yenyewe tulinaye, Pasaka ulikokutaja wewe mbali. Kwani mwezi wa 3 kwani mbali? Hapa penyewe unaambia vile vikao vinavyofanyika kwa watoto wa Mudi, wewe juzi hujaona wametoa barua kwamba wale mashabiki waliokusanyana kule Sinza kule wakamatwe. Na ni sahihi kukamatwa kwa sababu sheria ya Tanzania iko wazi. Sheria iliyotungwa mwaka 64 bara 38 kifungu nyingi inasema mkusanyiko wowote nitakuwa muenda mkachukue barua kituo cha polisi. Wale watoto vile vikao wanavyovifanya vile. Leo unamwambia yule Mudi yule unampa masaa 72. Wewe hiyo jeuri ya kuongea Mudi unampa masaa 72 unaitoa wapi? Hilo shabiki lenyewe linaongea hivyo linampa vitisho za manani yule Mudi unampa masaa 72. Ukiangalia mwilini kwenye limevaa jezi feki, mfukoni mwenyewe halina hata kadi ya wanachama. Haya. Leo hii unamwambia Mudi aachie ngazi, we nani? Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa mimi naona kwanza kugombana kwao mimi kwangu furaha. Wala mimi nimekwambia wale naomba kwanza Mangungu aachie ngazi, yule Mudi aachie ngazi ili tarehe 1 mwezi wa 3 nikamkanyage saba mimi. Mtoto wa Mudi aende wapi mwezi wa 3? Mimi nakwenda kumkanyaga. Na ndio maana sasa hivi watoto wa Mudi furaha yao kuona Yanga amefungwa, kuona Yanga ametoa sare, lakini kwenye timu lao kuna timu bovu kweli kweli, gofu lile hamna timu mle kaka. Watoto wa Mudi ile timu ni mbovu. Yaani ile timu sasa na viwete.
Dogo msajili
Nani kamsajili huyo? Nani aliojipeleka kwa mkopo? Chama kajipeleka kwa mkopo, Kibabage kajipeleka kwa mkopo, lile chezaji lenyewe lileta kwa mkopo, kausha damu ile. Sasa wamemsajili nani? Naambia katika dirisha dogo walioingia sasa hivi. Wana goli ngapi ngapi mpaka sasa hivi? Wana assist ngapi mpaka sasa hivi? Tunaona wazunguka tu na kaptula. Yule mchezaji alikuwa anatupigia kelele zoa mpaka sasa hivi. Yule pale mechi ya tatu achezi. Huyu nani alomtoaga Manyema Mamelodi Sundowns mpaka sasa hivi hana hata goli moja. Mpaka karibu mechi ya tatu sio ya pili hana hata goli hata la kusingizia. Kaka tuombeani radhi kaka. Bwana, weekend hii ni ya moto kweli kweli pale visiwani Zanzibar kaka.
Mnafuzu goli ngapi kwanza?
Kwanza kwenye mechi atakayocheza na Al Ahly kule, yule namuombea dua zangu zote. Siku nakuwa shabiki wa Al Ahly, anakufa yule Falabati goli mbili kule. Akifa goli mbili kule na kwenda New Amaan Zanzibar kwenye gereza la Guantanamo mahakama Isehegi kule baba goli tano kule. Bado sijaingia robo finali. Tena yule hata kikanyaga goli moja tu. Mimi nikashinda goli tano kule. Robo finali mimi naiona vimba mwananchi.
Unaenda?
Zanzibar. Mimi rafiki zangu wale kina Ale Nilimo Benedicto Loto Alessandro Mayala Mayunga kina Leona Dizoli kala kina Nashi. Wananiambia rais wa keke wote Tanzania Zanzibar unaenda na waambie wananchi waendelee kuvimba mwananchi, na tunavimba kweli kweli. Aisha yupo kaka, ndio maana nakwambia. Ya he, karibu Zanzibar. Tukaja kumbufua huyu ni Jessica Bili. Baba, hiyo weekend hii ya moto kweli kweli kaka. Angalia moto unaokwenda pila winome pila wa Yanga Sule bwana, hii robo finali tunaingia.